Siku moja nikiwa nimejipumzisha na macho yangu yakibubujikwa machozi na moyo wangu ukiwaza hatima ya maisha yangu, huku nikimlalamikia Mungu, shutumu nikimwangushia yeye, kwa nini ananitenda hivi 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 hivi, huku nikijiuliza ni jambo gani nililomtenda Mungu wangu hadi ananiadhibu namna hii mimi. Ghafla nikasikia sauti ya upole ikinambia, mwanangu, sio mimi ninayekutabisha maishani mwako, ni laana ya wazazi wako ndiyo inayokusumbua mwanangu, sio mimi mwanangu, mwanangu. Nikajiuliza ni lini mzazi wangu alinitamkia maneno ya kunilani mimi mwanaye. Nikasikia akinambia ni zamani sana mwanangu, uliumiza moyo wa mzazi wako wewe mwana. Mzazi wako alitamka maneno na maneno hayo yamekupata, hivyo hauwezi kufanikiwa bila kufunguliwa hiyo laana wewe. Kumbe mimi nilipotenda ubaya, nikaja nikaweka wema juu yake, ubaya ule nikaufunika chini ukitenda kazi. Mzazi, nimefika hapa, siwezi fanikiwa bila wewe kunitamkia maneno ya baraka na kunifungulia laana yako. Wewe ni Mungu wa pili duniani, baraka na laana ziko kinywani mwako, nitamkie baraka laana yako.